Sekta ya biashara inapoimarika ndipo ambapo na uchumi wa nchi unaimarika. Kila mmoja, kila mfanyabiashara ndani ya nchi yetu ana mchango mkubwa wa kuweza kusukuma mbele sekta hii ya biashara na kujenga uchumi imara wa nchi yetu. Ndugu wajumbe wa mkutano huu muhimu, sekta hii ya biashara imeweza kuingizia nchi yetu mapato makubwa kupitia kodi mbalimbali ambazo mnazitoa, kuanzia wale wafanyabiashara wa chini kabisa tumeona wanatoa kodi mpaka wafanyabiashara wakubwa. Kwa hiyo bila kodi zenu nchi yetu haiwezi kwenda. Kwa hiyo ndio maana serikali imeamua kuchukua sekta hii kwa umuhimu unaostahili na kwa kuhakikisha kwamba wafanyabiashara mnatengenezewa mazingira wezeshi na rafiki kuweza kufanya biashara zenu kwa uhuru, kwa amani, lakini mkitanguliza mbele maslahi mapana ya taifa kwa kulipa kodi bila shuruti. Kwa hiyo ndugu zangu, baraza hili na kikao hiki ni muhimu sana kwa serikali pamoja na sekta binafsi.
Baraza hili linahusika hasa katika kuweza kuwakutanisha sekta binafsi na sekta za serikali ili kuibua mambo mbalimbali ya kupata fursa na kuweza kupata namna ambapo inaweza kutengeneza jinsi ya kupata mapato ya kutosha, na ni kiunganishi kati ya serikali na sekta binafsi. Na kutokana na hiyo imekuwa faida kubwa sana, kwa sababu sisi sekta binafsi tunaweza kuifikia serikali kwa kuishauri, kwa kuipa labda yale mambo ambayo upande wa sekta binafsi tunakutana nayo. Tunapokutana pamoja inatusaidia sana sisi kuweza kutengeneza hizo fursa na kutatua yale mambo na kuona jinsi ambavyo tunapata fursa za mafanikio. Na tunapopata mafanikio tunaweza kulipa kodi vizuri sana, kwa sababu kodi ndio uti wa mgongo wa kuiendesha serikali.
Kwamba zile sera ambazo serikali inataka kuzipa kipaumbele eza katika kilimo, mifugo na sekta yoyote ambayo serikali inatoa vipaumbele katika uwekezaji, ndizo sekta ambazo tunazijadili kwa pamoja katika baraza hili. Ambapo sasa sekta binafsi wanapokuwa wana changamoto yoyote katika baraza la biashara la wilaya, ndio sehemu ya kuzungumzia changamoto wanazozipata kutokana na uwekezaji. Na kazi ya serikali ni kupokea zile changamoto na kuhakikisha zinatatuliwa haraka iwezekanavyo ili kuweza kufanya mazingira wezeshi ya biashara yanafanyika haraka iwezekanavyo na kusukuma gurudumu la maendeleo ya biashara hasa katika wilaya yetu ya Arumeru. Na kitu kingine ambacho ni muhimu sana kwamba serikali inapotangaza fursa, wafanyabiashara wanatakiwa kuziona zile fursa na kuzichangamkia kwa ajili ya kuendesha gurudumu la maendeleo. Ijulikane na itambulikane kwamba wafanyabiashara na serikali sio maadui, ni watu wanaotakiwa kuwa marafiki katika sekta hiyo. Ingawa serikali inaweka mazingira wezeshi ya kufanya biashara, tunachotarajia ni kwamba serikali wanapokuwa wanatangaza zile fursa, serikali ifaidi kwa kukusanya kodi rafiki kwa wafanyabiashara, lakini wafanyabiashara na wao waone umuhimu wa kuchangia mapato hayo kwa serikali bila kuona shida yoyote, bila shuruti, na kuona kwamba mazingira yalikuwa wezeshi, kila kitu kiweze kwenda sawa katika maendeleo ya wilaya yetu na hata maendeleo ya nchi.